Una ishu gani tena?
Oya, toka nje au nataka hadi niingie kinyang'indo?
Sasa kuna ishu gani?
Toka nje. Leo unalala nje leo mjomba. Nataka nijihifadhi humo ndani na shemeji yako. Oya, changamka basi.
Alo.
We Fuvu, toka nje we.
Eh? Oya mwanangu, hiyo mieyusho bwana we.
Oya.
Asa unawezaje kuja kunitoa saa 8 za usiku? Mimi nimelala zangu nimeudonzi, unaniambia nitoke niende nikalale wapi?
We tupishe na shemeji yako wewe.
Asa shemeji yangu yupi? Sina shemeji we. Oya mjomba, hizo kwanza dharau. We unawezaje kuja kunitoa magetoni mimi? Unaniambia eti uje ukae na mbunye tu mimi nikalale wapi wewe?
Utajua wewe mwenyewe.
Ah, we mimi sitoki humu ndani.
Shenji, unaikazia blandi?
Mimi mwenyewe blind homeboy, usiniletee ufala wewe. Haiwezekani. Wewe huwezi kunitoa magetoni saa hizi usiku.
Wewe unatoka tu ndani.
Ungekuja mchana dogo ukanambia kwamba bro, niazime geto mimi baadaye nakuja na mbunyeto. Mimi mchana ule ule ningetafuta sehemu ya kulala. Sasa saa hizi usiku ghafla tu mtu anambia eti nitoke aingize mbunyeto magetoni. Ah, we haiwezekani mjomba we.
Inawezekana hiyo.
Haiwezekani, sitoki humu ndani.
Anko, geto unaachia au hauachii?
Ko, ina maana nilivyokuwa naongea hapa vyote alikuwa havisikilizi huyu bwana wewe. Wewe Shemtoi, wewe kwani masikio umeyafyatika kwenye kishundu?
Oi. Kwa nini mjomba?
Nimekwambia mimi hapa sitoki mjomba.
Oya we, oi, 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 unaangazia, oi.
Hata mimi oi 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 hapa gerezani kitambo sana. Nimeanza kuliona jua kabla yako dogo. Nimeanza kuingia hapa gerezani kabla yako dogo. Huwezi kunitisha.
Oya we mwanangu, toka humo ndani we.
Sitoki usiku huu wa manane wewe.
Anaingia kinyabumbu kunyangisi.
Usiingie kwanza bwana. Ila huyu bwana nyie Shemtoi, mbona ananiendesha kisaikolojia namna hii huyu dogo nyie?
Anaingia kinyabumbu, ngoja nikuonyeshe.
Huyu dogo yuko serious. Alafu huyu dogo ana mauzauza huyu. Sijui nimkazie, sijui nilegeze, asije akanyonya jicho. Lakini haiwezekani nimlegezee mwanaume mwenzangu. Yaani mimi nitoke magetoni nimwachie mwenzangu geto usiku. Haiwezekani. Fuvu, mimi ni mwanaume, lazima nijikaze kisabuni. Japo mazingira haya ni magumu, ila lazima nijikaze kisabuni. Sitoki.
Fuvu, toka magetoni, nakupa dakika 3.
Ah, we mie sitoki hapa ndani. Saa 7 za usiku unanambia nitoke geto, wakati siku mzima siku sijaona simu yako. Niona mimi fala, unaniona mibwege, nasema sitoki hapa ndani, sitoki. Sitoki kunyangisi we.
Naingia kinyabumbu mjomba.
Alo. Usiingie, natoka. Mame. Daktari Nyabumbu kupita yote ulimwenguni, daktari mbunifu. Karibu magetoni baba, mimi nilikuwa najiandaa kutoka hivi.
Ah, wewe umesema utoki? Baki tu mundani mjomba, hamna shida. Hata mkiwa wawili we na Kalunde mimi nawaweza.
Kwa namna gani we?
Utamsaidia majukumu Kalunde.
Audhu billahi minashaitani urajimu we.
Tulia Fuvu.
Sitaki nimsaidie majukumu gani we kuweza? We kumsaidia majukumu Kalunde kuweza. Oya mjomba, naomba unipishe hapo mlangoni nipite niondoke.
Kwa sababu ulikuwa unaleta ukaidi, huwezi kupitia mlangoni tena, unapitia ukutani. Binua kishundo.
Wai!
Shuaini, mimi ndo dakitari, dakitari wa mapenzi. Ai, dakitari, dakitari wa mapenzi. Chichi kinyeshi, dakitari, dakitari wa mapenzi. Hapa ni chakanue. Kalunde, Jamandina tucheze.
Nakusikia.
Dr. Martha, yani ni bora umewahi kufika hapa kabla hatujaingia kotini. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana we dada. Liko wapi lile faili ambalo linaonyesha details za ukweli? Usinitolee macho sasa shoga yangu, nijibu, muda unakwenda. Liko wapi lile faili? Usinipelekeshe Bikachala. Faili whichi? Unaniulizia faili lipi ambalo umenipa nikuwekee? Sina faili lako ninalolimiliki mimi. Acha utani ujue Dr. Martha, mimi nakwambia kitu, niko serious. Lile faili hakikisha unalificha. Tena lifiche mbali zaidi. Hakikisha leo halionekani hapa. La sivyo linatupoteza. Litawapoteza, linawapoteza wewe na nani? Sema litakupoteza, sio litawapoteza. Mimi lile faili ndo linanitafutia ndoa na Sam. Maskini, ushadanganywa wewe. Ushadanganywa. Faili ilikutafutie ndoa wewe na Sam. Kwa sura gani ulokuwa nayo mashavu? Sasa nisikilize wewe bibi, na mishavu yangu hii hii unayoiona kama mimba ya chura. Sam kaniahidi Hii kesi ikiisha salama, akatoka gerezani akiwa mzima, basi naenda kuolewa. Naolewa mwenzako na Sam, upo? Wigi la 2500 ulilovaa kichwani linafyonza akili zote kwenye medula oblongata, zinabakisha kichwa kopo, haujielewi. Hivyo wewe una akili timamu kweli? Kama Samu angekuwa na nia ya kukuoa, angekuoa kabla hajaletwa gerezani. Leo yupo gerezani anataka kutoka, eti ndo anakwambia akitoka tu anakuoa. Huoni janja janja hiyo? Acha kudanganywa wewe, kuwa na akili. Wewe ndo uwe na akili Bikachala, mpuuzi mkubwa wewe. Uliponiendesha panatosha. Nimeshaongea na Sam na ameonyesha tabasamu la kunioa kabisa. Amenishika hadi shavuni hapa nikatetemeka mwili mzima. Leo unaniambia eti ananidanganya. Kundanganya huko kwio. Mimi naolewa babu we. Tuheshimiane sasa, mimi sio babu. We babu, sula mkazo, babu Selemani. We sele tu kwangu. Selemani! Potelea pwete, nimekubali mimi Selemani. Liko wapi faili? Faili nishamkabidhi habibi wa moyo wangu, Samueli aka Dr. Sam. Manyuzi, ushanipoteza wewe.
Kwa hiyo mwenzetu wewe Fuvu Video Queen umekubali mwanangu usiku wa manane mwanaume mwenzako akutoe magetoni ulale nje ili mwenzako alale na mbunyeto, si ndio? Asa msiseme nimekubali, mimi sijakubali kirahisi hivyo. Yule jamaa kanilazimisha mimi nikatoka nje kinyabumbu. Alo, kwa situation kama hiyo bwana Fuvu, wewe total wewe ni video queen.
Huyo video queen
Wewe ni video queen. Sasa unataka si tukusaidieje? Yaani nilikuwa naomba mniazime kitanda basi nilale angalau nipunguze usingizi, maana sijalala usiku mzima mimi. Nimelala wima hapo nje. Sasa naomba kitanda mjomba, angalau nipunguze usingizi huu.
anataka kulalia kitanda cha mwanaume.
Eti kitanda cha mwanaume? Unataka kulala kwenye kitanda cha mwanaume Fuvu upunguze usingizi? Si urudi magetoni kwako mjomba? Yule bwana mdogo saizi atakuwa ameshaondoka.
Acha uoga kwanza.
Hapana bwana, hajaondoka. Alafu hata hivyo yule bwana mdogo ni popobawa. Anaweza akaondoka mle ndani, kumbe yupo. Mimi siwezi kurudi tena kule. Naombeni mniazime kitanda. Kwa hiyo wajomba, mnamaindisha kitanda, si ndio? Oya, mnamaindisha kitanda?
Oya, si anataka kitanda huyo?
Ndiyo, nakuachia.
Mwachie. Kishikaji mwachie tu alale.
Basi baby, come to my bedroom. Come to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see.
I wanna show you something that you never see, never see. Oh, nini?
Yo, yo. Hey, come to my bedroom.
Ah, wapi?
Why? Come to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Yo, yo. Njoo basi, mbona unaniangalia? Kunyangizi. Hey, hey. Ko. Watu wa ndogo nyie.
Wewe si unataka kulala? Nenda kitandani Fuvu.
Sitaki niende kitandani kwa ishu gani? Unajua mimi Kiingereza alichokuwa nakiimba huyu bwana sikielewi. Anasema baby come to my bed. I wanted to show you something that you never see. Sasa anataka kunionyesha kitu gani ambacho sijapata kukiona kwenye ulimwengu huu wa dunia? Kichwa akili, unajua sijaenda shule. Sikanyagi hapo washenzi nyinyi. Uoga huo.
Acha uoga mtoto wa kiume. Wewe si umetaka kitanda?
Ndiyo nimetaka.
Wewe si umetaka kitanda? Kitanda hicho hapo umeambiwa come to my bed. Jamaa anataka kuonyesha something that you never see. Sasa kwa nini unaogopa ogopa mwanaume?
Najua michezo hamnipati mapira.
Linatoka nje. Oya we.
Sasa mbona unaondoka mjomba?
Niacheni nyie.
Kwa hiyo usingizi umeisha, si ndio?
Sina usingizi.
Baby come to my bed.
Aje bibi yako.
Come to my bed.
Kamuite bibi yako mshenzi wewe. Ngejaa uone tukushatule.
Tukule kiboga si.
Afande, nadhani sasa tuko sawa. Nikikuangalia usoni naona ile rangi ya ukwaju yote imekwisha. Nadhani na mimi hivyo hivyo. Kwa hiyo nakuomba baba, nikuruhusu tu uondoke ukaendelee na shughuli zako. Lakini chonde chonde, yule bwana mdogo arestiwe. Dogo yule arestiwe, yule sio kichaa yule. Yule sio kichaa na akili timamu. Haiwezekani mtu anajua kabisa anachanganya sijui nini chanjo ya kuku, anachukua chumvi ya mawe, anakupiga sindano. Huyu ana akili timamu, sio chizi. Yule akamatwe atiwe selo. Alafu kingine, sare yangu mimi baba naitaka. Nataka sare yangu. Hapa naona aibu hata kutoka nje. Nawezaje kutoka na sare ya magereza wakati mimi sio mfungwa? Mimi ni daktari bwana. Sawa dokta, mimi nimekuelewa. Nitahakikisha namtafuta yule bwana mdogo kwa hali yoyote ile, aidha kichawi ama kutumia mguu wa kuku. Nihakikishe nampata na muweka mbaloni, na vazi lako litarudi hapo hospitali na yule bwana mdogo ananyea debe.
Yaani kwanza mimi mwenyewe nashangaa kwa nini yule bwana mdogo mnashindwa kumdhibiti afande? Yaani inafika mahali hadi wewe mkuu wa magereza anakufyeka sindano ya ajabu ajabu. Yule bwana mdogo yule, zamani sisi tulikuwa tunahadisiwa ukienda gerezani watu wanakukamata, wanakushika vizuri, wanakubana na prize kwenye vinyamshenzi. Yule hamjambana na prize nyie? Bado hatujambana. Baneni mtu na prize kwenye vinyanyamshenzi nyie mnasubiri nini? Yule wakubana na prize kwenye vinyanyamshenzi hadi muhakikishe kizazi kinapasuka kile. Halo, daktari, unaonekana unaongea kwa uchungu sana. Sawa, nitafanya hivyo dokta. Fanyeni hivyo bwana, yule dogo atawaharibia CV. Usijali dokta. Mkimchekea chekea yule anawaharibia CV.
Mapinduzi ya kesi ya ubakaji ya Bibi Kizee.
Hakuna bibi kizee hapo.
Samahani, kumradhi. Mapinduzi ya kesi ya ubakaji ya Bi Kachala ambayo ilifanyika tarehe 22 mwezi wa 4. Leo Dr. Sam ambaye alikuwa ni mtuhumiwa wa kesi hiyo amekuja kuleta malalamishi mapya kwa kusema kwamba hajafanya tukio kama hilo na anao ushahidi wa kujitosheleza.
Hana ushahidi wowote pila huyo.
Jamani, itifaki izingatiwe. Sio kila mtu tu analopoka anaongea tu anavyotaka. Hapana. Lazima tufuate protocol. Mimi ndo nachagua ni yupi aongee na kila mtu hapa atapata nafasi ya kuongea. Tuanze na Dr. Sam.
Kwa kweli mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Dr. Martha kwa kutambua kwamba alifanya makosa makubwa kutoa taarifa za uongo hali ya kuwa faili ambalo lilikuwa linaonyesha taarifa za kweli kuhusu kesi ya ubakaji ya Bi Kachala alilificha, na lile faili amenipatia mimi. Kwa kweli faili linaonyesha kwamba siku ile huyu bibi hajafanyiwa tukio lolote la unyanyasaji.
Usinikumbushe machungu ujue, uliichapa Sam.
We bibi, kaa kimya wewe, bado hujapewa nafasi ya kuongea.
Kwenda huko unanistopisha kama nani wewe?
Bi Kachala, unajua wewe ni mtu mzima.
Kwa hiyo unatakaje na wewe?
Jiheshimu basi. Kwa nini ujiheshimu wewe bibi? Fuata utaratibu. Mimi nafasi yako ikifika nitakuruhusu uongee. Kaa kwa kutulia, nafasi yako itafika tu, utaongea yote utamaliza. Sasa kwa nini unakuwa na haraka? Hapa tunaenda kwa sheria bwana, sio kwamba unaropoka ropoka tu ovyo ovyo.
Nimekuelewa, endelea huko.
Aya, naomba nimpe nafasi Dr. Martha aendelee. Mimi Dr. Martha nakiri mbele ya mahakama kwamba ni kweli nilitoa taarifa za uongo, na hii ni kwa sababu huyu bibi alinitisha vikali kwa kusema kwamba ukisubutu kuongea ukweli na kutoa kizazi. Hivyo nikafisha taarifa za kweli, nikaja kuongea uongo, lakini baadaye nikaona si sawa, nikaamua kulichukua lile faili na kumkabidhi Sam. Hivyo taarifa za kweli kuhusu kesi ya ubakaji anazo Dr. Sam.
Kanaongea ushuzi mtupu.
Aya, naomba nimpe nafasi Bi Kachala. Bi Kachala, sasa zamu yako ya kujitetea. Sasa utaamua wewe unazungumzia hapo hapo au unapanda kizimbani, maana leo wewe ndo mtuhumiwa. Ndugu hakimu, naomba tu kumradhi, mnipangie tarehe nyingine ya kufika hapa mahakamani. Siko sawa, tumbo la uzazi linanivuta.
Sio kweli. Mbona
Uongo huo.
Asa nyie mnabisha nini?
ghafla sana?
Naumwa, siko sawa, siwezi kuzungumza chochote. Naomba mnipangie tarehe nyingine.
Anazingua huyo.
Hana lolote, uongo.
Shemtoi, hii sehemu jana ulianzisha varangati. Umempiga komando wa watu, ameondoka hapa na hasira. Leo tena tunarudi hapa. Hivyo Shemtoi unajitaka. Leo yule komando akiona hii shuti nyeupe ya daktari mbunifu hawezi kunishogelea mbele yangu. Atakimbia mwendo wa ngili kishundu juu, hawezi kunishogelea. Ndoshi nilizompiga jana zile.
We mbishi we. Alisema anawaita wenzake.
Hawezi kuja hapa. Kwanza alituharibia ratiba. Hatujanywa vizuri tukaenjoy. Sasa leo ndo siku ya kunywa kamnyweso.
Afadhali tumempata. Dogo mwenyewe yule pale kamanda. Ndio yule, ndio yule.
Umeona sasa Shemtoi, nilikwambia mimi wale jamaa wanakusaka.
We dogo visharubu.